Daniel Jilala, jina maarufu anaitwa Kwilasa, ana miaka 43, Msukuma. Huyu alikuwa karani wa AMCOS ya kijiji cha Sulu. Alikutwa akiwa amejinyonga kwenye mti kwa kamba na tayari akiwa ameshapoteza maisha. Uchunguzi wa awali ulibaini kwamba marehemu alijinyonga kutokana na ujumbe aliyouacha kwenye simu yake kwamba ilitokana na msongo wa mawazo ambao chanzo chake ni kuendelea na uchunguzi uliokuwa unafanywa na TAKUKURU kuhusiana na ubadhirifu wa fedha za AMCOS. Marehemu alikuwa na kesi TAKUKURU ambayo ilikuwa inaendelea na uchunguzi. Katika ujumbe wake aliyouacha, marehemu aliacha ujumbe ulioeleza kama ifuatayo: Nimeamua kujiua kwa sababu nimekuwa nikitoa hela mara kwa mara kwa ajili ya kupunguza makali ya kesi ambayo naendelea na uchunguzi nayo, kwamba hela nitakayotoa itafanya kazi ya kuongea na TAKUKURU wa mkoa, hali ambayo sioni msaada na nimefikiria kwamba nikifungwa watoto wangu watabaki na nini. Sasa kutokana na kutokufanikiwa huko na akizingatia kwamba kesi bado ipo na anaendelea kuchunguzwa, akaona hakuna sababu ya kuendelea kuishi, akaamua kujinyonga. Sasa rai yangu kwa wana Simiyu, mara nyingi jambo kubwa linapokukuta mshirikishe mwenzako. Kimshirikisha mwenzako atakusaidia kukupa suluhu ya hicho ambacho wewe unadhani ni kikubwa sana. Inawezekana kwake yeye mwenzako ni kidogo, na alishakutana nalo na akalipatia majibu, na huenda ukakuta majibu yale ni rahisi kuliko ulivyokuwa unadhani wewe. Lakini pia ni wasihi wale ambao wakati mwingine wanajisahau na kutoka nje ya mfumo wa kusimamia sheria, hasa sisi ambao tumepewa mamlaka aidha ya kukusanya mali au kusimamia chochote ambacho kinapita kwenye mikono yao, basi tujenge utamaduni wa kuwa waadilifu, kwa sababu kilichomfanya huyu afikie hatua ya kujinyonga ni kesi ambayo alikuwa anaendelea kuchunguzwa naye. Kama isingekuwa shauri hilo, katika hali ya kawaida asingeona sababu ya kujinyonga na asingefikia wazo la kutaka kujinyonga. Lakini pia kama unachunguzwa, chunguzwa ufike mwisho. Uchunguzi ndio namna ya kukufanya uwajibike. Sasa yawezekana uchunguzi huo mwisho ungesema hana hatia au akaonekana na hatia. Sasa kujinyonga sio suluhu, kwa sababu ameacha yatima ambao kesho na kesho kutwa wanaweza kuingia mitaani na kuwa watoto wa mitaani au watoto watakaokuwa wanaishi kwenye mazingira magumu. Lakini pia kuwa kwake hai kungetusaidia kujua huyu aliyekuwa anamuomba hela ni nani, alimuomba shilingi ngapi, alimpa lini na kwa ajili ya nini, ambalo pia lingeturahisishia ili kuhakikisha kwamba tuna watendaji ambao wanakuwa waadilifu kwenye utumishi wa umma. Sasa kuamua kwake kujinyonga pia nako kunaongeza ugumu wa uchunguzi na kufikia mwisho wa swala hili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine hajatusaidia kwa kiwango kinachotakiwa na kwa wepesi. Tutafika mwisho wa uchunguzi kujua nini kilichofanyika, lakini shida ni kwamba itatuchukua, timu inayochunguza itachukua muda mrefu kufikia hatima yake.